Habibu, uko vizuri?
Nipo vizuri, nashukuru sana Mungu kwema kutujalia kukutana paka hapa tukaongea japo matatu mawili katika mambo ya michezo.
Kwema kabisa.
Tupo pamoja ndugu yangu.
Sawa Habibu, bwana, kinachoendelea hivi sasa ni ile michezo mikubwa ya kimataifa ya Afrika ndo tunaisubiri, hasa kwa wawakilishi wetu wa Tanzania, Singida Black Stars, Azam Football Club, Young Africans pamoja na Simba Sports Club katika uwakilishi wa klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Tuanzie kwa Simba Sports Club, timu yako unaiona nafasi ya kuvuka kwenda group stage akicheza na Nsingizini Hotspurs?
Hilo swala kwa mtu wa soka anayeanza sasa hivi au anayefuatilia ataona ni gumu sana, lakini kwenye mpira, kwenye mashindano ya kimataifa, ujue mtu kishapangwa kule, ujue moja kwa moja uwe katika nafasi ni ngumu sana, usichukulie kitu chepesi. Sasa pale anatakiwa ni mafunzo na makocha waliokuwa nao, kuna wachezaji waliokuwa nao. Je, vipi wanaweza kukufikisha sehemu unastahili? Au vipi wanaweza kukubeba sehemu unahitaji wewe kocha? Sababu kuna vitu sasa hivi, kuna mtu mwingine avichukulia uwepesi kutokana na mtu kuchaguliwa kwenye kamati, basi wanazungumza. Jana nifuatilia sana katika vyombo vya habari, wanaona mtu baada ya kuwa kwenye kamati basi wanaona kila kitu, basi chanzo hizo wanakiweza kukipata kiwepesi. Hiyo si ni kazi, ni kazi ngumu sana. Kwanza mtu katika mashindano ukiona mtu achaguliwa ucheze nje afu uje kumalizia kwako, ujue mechi moja ni mzuri sana. Unanielewa mtangazaji? Hiyo mechi inakuwa kwako wewe kwanza ni mzuri sana. Kutokana na wewe ukienda kule sasa, wewe kwenda ukafanya mambo mazuri, ukimpiga yule tatu au mbili, wewe ukitoka kule kuja huku kwako, unakuwa wewe sasa una kifua mbele, yule anatoka kule kuja kwako wewe anakutafuta wewe. Hatafute. Sasa kila kitafuta moja na unampiga moja. Mzigo unakuwa zaidi ni mkubwa zaidi katika mashindano unayokwenda nini kuyafanya. Sasa kule kama ukipoteza wewe kuja huku kwako, unakuwa wewe vitu utavyofanya utakaposema tarajio yako unavyostahili.
Presha itakuwa kubwa.
Pressure inakuwa ipo kubwa. Lakini kwa jinsi ilivyo tunavyohitaji sisi, tunataka kama ile pressure tuimalizie kule, huku tukifika tuje kurelax.
Lakini katika ile mechi ya awali kabisa ya klabu bingwa Simba akicheza na Gaborone United, roho mkononi, tunatarajia nini sasa kwa hawa Nsingizini Hotspurs?
Sasa naomba nikuulize kidogo mtangazaji, ni mzuri sana kwa wewe. Lo mkononi Simba unasema yuko lo mkononi. Huyo Gabon yupo?
Hayupo,
Kwa nini sasa yupo?
alitolewa,
Katolewa. Wewe katika nchi ya kwao kule anavyokwenda, je, kule washabiki wa kule watamwambiaje yeye Gabon? Alicheza na Simba, kama Simba ipo lo mkononi na yeye ataambiwa vipi na washabiki wa kule?
kacheza vizuri, kashindwa kuamua tu mchezo,
Sasa ni matokeo ya kuzungumza. Sasa kama ulikwenda njiani ukitembea unaisifia nyumba yako kajenga babangu ni mzuri, lakini babako uwezo wa kujenga hana. Simba sisi pale matarajio yetu ni upataji wa ule bao. Kwetu tulipiga moja na hapa tulipata moja, sisi Simba tumepita.
lakini dalili mbaya Habibu,
Dalili mbaya unajua wewe mtangazaji kuizungumza, hata wale wenyewe walivyokuja huku sio matarajio yao, kwa maana wakatoka. Siku zote mpira nakwambia mtangazaji ni dakika 90. Macho ataona na midomo itaongea.
macho yataona.
Na mdomo utaongea. Sasa kama mdomo utaongea ndo hivi hivi. Sisi katika mashindano hayo tunaanzaga hivyo moja, baadaye apigwa mtu mbili na sisi tunakuwepo. Hao wanaitaka bao nyingi, baadaye wanakwenda kula na gongo wanarudi. Sababu hao wanaanza kununua tofali viwanja hawana. Mahesabu yao wanaipiga. Sisi tunaanza kununua tofali manake kiwanja tunacho. Tushakuwa na kiwanja ndo baadaye wananunua nini tofali. Sasa wao wanaanza kununua tofali kiwanja hawana. Matarajio yao na mazungumzo yao wanayozungumza tajana kwa vyombo habari kama Clouds waliwasifia sana katika maneno yao kujiona kila kitu hapo hivi, kila kitu hapo hivi. Baadaye wanavyotoka huko wanabadilika kama walivyobadilika Azam mwaka jana. Azam walivyoanza mashindano mwaka jana walimsifia sana kafanya vizuri, lakini baada alivyofungwa pale alivyorudi hapa nyumbani, oh, Azam sio wachezaji wazuri, mara hivi na hivi maneno. Waandishi wa habari hawa wa Tanzania, mguu nje mguu ndani. Wanavyofanya sasa kama Muislamu atavyoingia chooni ujue mguu tofauti.
Unajisikia vibaya anavyosifiwa Engineer Hersi kwa kipindi hiki,
Mimi sijisikii vibaya kweli. Sisi Simba salikopo vivile mwanamke salikopo katika vivile kiongozi katika mambo. Sisi tukufanya sifa hizo.
Barbara Gonzalez
Ni vitu vya kawaida tu. Lakini wao walifanya paka tamasha kuwa na wageni na yale mambo. Sababu kwao ni vigeni. Na vile vitu. Unajua siku zote mtu ukiwa mgeni sehemu na kile kitu unaona hata usingizi halali. Lakini sisi Simba tulivifanya hivyo vitu sio vigeni kwanza leo. Tunaona ni swala la kawaida tu.
hivi alivyo navyo engineer sasa.
Vyake yeye si hatuvihitaji. Yeye kama ni mwenyekiti wa kusimamia vilabu atavisimamia. Lakini si kama tujigambe kwake au pangie tujipake mafuta kwake, hiyo ni never.
Si lazima mjivunie Mtanzania mwenzenu,
Ni kazi yake yeye, si natuhusu sisi. Kwanza sisi bado alivyokuwa Simba pale Yanga walijivunia kwao.
mwakilishi wa FIFA.
Sio yuko anazungumza maneno ya mtoto wa kike yule, kwa nini afa anasimamia kule? Sasa naye mpiga tofali tufanye naye asimamia kule, tumzungumzie nini? Ule uongozi Wale wakikaa kikuteua kikuona na busara unakwenda. Kama kikuona upo vipi utadondoka tu, hivyo vitu vya kawaida tu. Lakini sio tukae sisi tukae katika mazungumzo ya zaidi kumcomment zaidi sana kumsifia kitu gani. Hii ni swala la kawaida katika ujumbe wa kawaida sasa kama lile.
Kamchukua meneja bwana Pantev kutokea Gaborone baada ya kupelekewa moto kwenye kombe la shirikisho, na atakuwa kwenye benchi la ufundi, lakini nafasi ya kukaa kwenye touchline haipo.
Mafunzo sataonesha kama kuna kocha msaidizi na kocha mkuu. Na naona vizuri sana. Katika lugha pale ubadilisho ukaambiwa ni meneja. Yule baada ya kuwa meneja kuna vitu atavifanya katika mazoezi, akifika pata mwachia Matola. Hatavifanya vile vitu, hawezi kuvikrash, atavifanya vitu kwa weledi zaidi na atavifanya vitu tunakupa vizuri. Sababu Matola tupo nao muda mwingi, ashapita kwenye makocha wengi wakubwa alikopo nao. Sasa vile vitu vile hanavyo kichwani vingineo vya kuvifanya na wachezaji akawalisha na kutufanyia vizuri. Sina tabu nana, sina wasiwasi.
Sasa tutamsifu nani kama mambo yakiwa mazuri, na yakiwa mabaya tutamlaumu nani?
Wote hapo katika benchi moja, wote ni sifa. Kwa anasifiwa ni Simba walifanya vizuri, hatachaguliwa mtu. Si unaelewa kitu tunachokizungumzia? Pale ndani ya klabu ya Simba watasifiwa kama benchi la ufundi walifanya vizuri, walimfunga mtu. Hawamchagui mtu. Sasa naomba nikuulize kitu kimoja. Tulimchukua hapa kocha wa muda yule Morocco, Simba alivyokuwepo. Pale silisifiwa Simba? Hakusifiwa Morocco, kasifiwa Simba walifanya vizuri, walimtoa mtu. Sasa katika benchi la ufundi watavyokuwepo na yule mgeni yupo, wanasifiwa yote, hachagui mtu mmoja. Ndio
Lakini Young Africans katika mechi yao na Silver Striker ya pale Malawi wenyewe wanajiamini, yani wana confidence ya kutosha tofauti na nyie.
nani hao?
Africa bado.
Washacheza tayari? Sasa ndo kama nakwambia vipi, wananunua tofali kiwanja, hawana sema kupeleka tofali. Usizungumzie kitu bado hujakifanya. Huo ndio unakuwa ujinga wa mawazo wa mpira. Mpira ni kitu kinachoonekana kama unavyopita njiani, unajua njia hii safi au njia hii si safi. Usizungumzie kitu hujacheza nayo. Ukipasuka kule utasemaje? Wakipasuka sio kazungumza mchezaji fulani yuko, sababu kuna wachezaji watu tunaona katika mechi ya kimataifa pale toa boko hapo. Mabeki wao hao ndio walikuja kuharibu katika timu ya taifa, tumepigwa 2. Na hao ndio wajisifia timu mzuri. Lakini mabeki fulani wa timu fulani hawapo, lakini hao ndio kuja kutupa adhabu, tumefungwa 2. Sasa ukiwatizama wale wana nidhamu za kuzungumzia tu wenyewe, lakini bado ni waoga wa mipira. Unanielewa vizuri sana. Sasa kama watafanya vizuri tutawaona, kama wafanyi vizuri watatoka.
Lakini benchi lao la ufundi wamelitanua zaidi, ameongezeka Mabedi kutokea Malawi, hivyo wanajiamini, wana mwenyeji wa kuwapeleka Malawi.
Yule alimchukua kama ufanyaji wa kazi tu. Kwa kuna watu wangapi walipita pale katika benchi la ufundi na wakufanya vizuri zaidi. Kumchukua mtu kwa karibu kule, sidhani pengine unategemea atakulisha zaidi. Unaweza ukamchukua kule, pengine malisho yake ni madogo, akaja kwako akaja kuharibu. Kwanza mtumie umuone mechi 3 4, afu baadaye ndo unakuja unajicomment. Usije mambo fai katu mtu bado hujamuona. Hiyo vitu unakopo ni bado hujaufanyia mpira utaratibu wake.
Wewe meneja umemuona Pantev
Wetu sisi wasi.
alipigwa 4 bwana.
Na nani?
Al Hilal Omdurman kwenye mechi ya kirafiki ya kimataifa.
Na nani?
Al Hilal
Alifungwa na nani? Kapigwa 4 na nani?
na Al Hilal, Simba Sports Club imefungwa na Al Hilal.
Sasa ile ni mechi ya kirafiki. Unajua mechi ya kirafiki usizungumzie kama unakwenda kwenye ligi. Sisi tulicheza na mechi ya kwanza ya kirafiki tulimfunga 2. Tukaja yeye ndo akatufunga sio 4, unasema kwa moja. Unavyozungumza mwandishi wa habari.
Idadi kubwa ya magoli.
Idadi kubwa magoli. Unajua mechi ya mazoezi, mazoezi usilinganishe na ligi. Ligi inakuwa na uzito mkubwa kuliko mazoezi. Sababu ukitizama vile hata Simba wenyewe kwa wenyewe wanafanya mazoezi, katugeza kwa katika mazoezi pa mtu akampiga mtu bao 5 au bao nini, ni mazoezi yalikopo nao moja kwa moja. Lakini wakija katika uhalisia wa mechi, mchezaji anabadilika. Pale ndo sasa anajua mimi nipo katika sehemu ya nini ya kazi. Malisho ya kocha ndo ataka pale ayaone. Sisi wala kusema kufungwa bao 4 hali tija sana, lakini tunavyokwenda kwetu tutampiga bao 3 mtu na wachezaji watarudi hapa, tunakwenda na nidhamu mzuri kama kawaida.
Sawa Habibu, tumalizie. Simba anatoboa
Simba anatoboa tena tunampiga mtu bao 3. Wewe Jumatatu nitafuta na nitakupa hoja.
na Yanga anatoboa.
Hiyo unajua wenyewe, kila mtu ambeleko yake mwenyewe. Kama atambebea kaniki, mimi nitambebea kitenge.
Shukrani sana Habibu.
Ah, tupo pamoja.